Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kidogo, si unajua mshamba bana.
Tunajulikana tupo kwenye mji wake pale mji wewe.
Kamera, mwangalie yule mshamba msaidizi wangu, muoneshe kamera. Eh bana, hey, hey. Punga mkono, punga mkono.
Amefunga lakini.
Ah, anaweza kufunga.
Leo tafunga mwezi mtukufu kabisa.
Hawezi kufunga. Unajua kufunga ni nini? Ni mpaka nafsi yako itake. Lakini na sisi tunamlingania, inshallah atabakia katika watu waliokuwa wazuri wazuri wale.
Sawa, tunajua tupo kabisa katika mwezi mtukufu. Vipi kibiashara kwa upande wako wewe hususan kwenye mambo ya magari na vitu kama hivyo? Huu mwezi unakuwa unakuletea changamoto yote kwa sababu kuna wafanya biashara wanalalamika, bwana mwezi mtukufu kidogo watu hawafanyi movement zile kubwa, kidogo biashara inakuwa ngumu. Kwako wewe vipi mwezi mtukufu?
Hamna, siko tuko sawa tu kwa sababu unajua gari mtu akiwa na pesa ananunua tu, haihitaji kuwa na muda au nini na nini. Unajua gari ni hatua ya mwisho. Mtu asijue sio afikirie ada ya watoto, afikirie chochote. Kwa gari ni hatua ya mwisho. Kwa muda wote mtoto anakuwa na pesa. Yeah.
Sawa, moja ya clip ambayo niliweza kuona uliposti wewe mwenyewe, wateja walikuja kununua hapa Raumu, lakini wale wateja uliwaposti baada ya kuwa wamekuja kununua wengi sana kama saba, gari moja amekuja kununua watu saba. Uliposti ile, lakini baadhi ya comment za watu walishuka chini pale, bwana, tajiri sio vizuri kuwasema wateja, unajua umewasema wamekuja wengi kununua gari moja, lakini wao utatashukuru pale, baraka zitakuja kwako na vitu kama hivyo. Labda kwa mtu ambaye asifahamu engo ya kuposti ile video wateja saba kuja kununua gari moja na kusema hawa wote wamekuja kununua gari moja, tena gari yenyewe Raumu, akija kununua Range sijui itakuwaje, ilikuwa ni nini labda?
Labda tu hakuelewa. Mimi sikuwa na lengo baya. Unajua mimi napenda utani eh? Kwa hiyo mimi nilifikiria nikaona kama ni utani kwa sababu gari moja wapo saba hawa. Ndio maana nikasema hata ukiangalia caption labda ni kama tu mtu sio mchambuzi wa masuala ya maandishi na nini. Unajua kuna caption ukiangalia, je, hiyo ni utani joke. Yani nimeandika wana jamaa wamekuja kununua gari wako saba. Je, siku akinunua viete sasa atakuja kwa mzima. Ukiangalia moja moja ni sentence ya utani. Kwa hiyo ni washikaji zangu askari wamekuja kununua gari, wanataka kujiridhisha na sisi tunawakaribisha kama 12 mnakuja mnanunua hata kipaso tu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na moja ya washikaji zangu sana wanakuja wananisalimia nini. Yeah.
Kwa wale ambao walichukulia engo kwamba Issa Tambua amewadhihaki wateja wake kama kuwacheka hivi, kama kuwasema, unaweza kuambia kitu gani?
Sasa hiyo ni kudhani, sisi hata kwenye dini yetu tumekatazwa kudhania vitu vibaya. Kwa sababu mwisho wa siku yule mfikishaji ndo atakiwa kupe majibu. Mimi sijadhani kitu kibaya, na kwa nini mdhanie kitu kibaya? Mtu kanunua, unajua wewe Rumi wenyewe unawezania swala ndogo milioni 19 eh.
Romeo?
Milioni 19 eh. Yeah, kwa mimi nimefanya kama utani namna wapo wengi saba, nikaona sawa bwana akinunua, na ni kawaida ni utani kawaida kwenye biashara na ndo maisha yetu yalivyo. So kila kitu tunakichukulia serious. Utawahi kuzeeka, utawahi kuchoka, utawahi kufa, hata wewe shabiki yangu. So kila kitu tunakichukulia serious. Yeah.
Sawa Tajiri Issa, mwezi huu mtukufu tumeweza kuona watu wengi sana wakifanya toba zao kwa njia tofauti tofauti. Tumeweza kuona Mwijaku ameweza kusafiri kwenda mpaka Dubai huko, kwenda kushika jiwe kabisa lile maeneo ya Maka na vitu kama hivyo. Lakini comment zimekuja tofauti sana bwana, haiwezekani unaenda mpaka kwenda kushika lile jiwe na kutubu na kuanza au kuomba maombi yako, kuanza kujirekodi, Mwijaku kuongea maneno kuombea watu kama wale. Kwani huenda kwa mtu ambaye haelewi labda, na kwa ukipata nafasi ya kuweza kufika maeneo kama yale kwa njia ya kwenda kutubu au kwenda kujiombea maombi yako, nini hasa mtu ambacho unakuwa unaruhusiwa kuongea, unahitajika kuongea, au mambo yapi ambayo unakuwa huhitajiki kufanya?
Unajua pale ni ile ameenda umra, tunasema ile ni ibada, ni sunna. Kama una uwezo unakwenda umra, ni sehemu takatifu. Ni moja ya sehemu ambayo ukiomba chochote basi Mwenyezi Mungu kwenye dini yetu anakupatia bila shida yoyote. Ni sehemu nzuri sana, unaruhusiwa kuomba dua yoyote ile ambayo kwako unaona iko sawa. Na kuhusu kwa Mwijaku amefanya vizuri kama muumini wa Kiislamu. Lakini sasa hayo mengine anayo mwenyewe kwenye moyo. Alichukua simu ajirekodi kwa sababu gani? Jamii muone tu afurahi, au labda aitaka nao jamii yahamasike kupitia yeye waende pia, kwa sababu unajua kuna kufanya kitu cha aina mbili. Unaweza kuona mlaumu Mwijaku kajirekodi, lakini kumbe kafanya kwenye moyo wake, watu wengine nao wahamasike waende. Kwa kama atakuwa amefanya hivyo, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira mzuri. Lakini kama atakuwa amefanya kwa ajili ya ria tu, watu wamuone ameenda Al-Kaaba, amefanya nini, ameomba, atakuwa nao, atakuwa sio mwenye kupata yale malipo mazuri.
Kwenda Al-Kaaba kule kama alivyofanya Mwijaku, inaruhusiwa kwenda na simu na kujirekodi kama vile,
Unakwenda kabisa unafanya chochote kile.
na wala sio dhambi wala.
Wala si dhambi, sio fine. Unajua sasa maana kujirekodi unataka kufanya nini? Yaani unajirekodi ili ya video uitumia katika kitu gani?
Umenielewa? Kwa hiyo kama Mwijaku amepost, amefanya watu wamemuona nchini kwake na hata nje ya nchi. Lengo lake ni nini sasa? Watu wamuone tukaenda Maka, au watu kupitia video ile nao wapate hamasa, na mimi mwakani nitataka kwenda Maka Umra.
Sawa, tugusie kwa upande huu kidogo. Tuliweza kuona bifu hapa nyuma kati ya Baba Levo na Harmonize ambapo walisemekana kwamba aligombana na vitu kama hivyo, lakini Joseph Kusaga amekuja amewapatanisha hawa watu. Siku moja mimi nilitegemea labda kwamba Isetambu utamchukua Dotto Magari, ukamchukua TID, ukaweka pamoja ikawa kama mfano uliofanya Joseph Kusaga kwa Harmonize na Baba Levo. Hichi kitu tukitegemea labda siku moja ambapo the way Joseph Kusaga amekifanya kwa kina Harmonize na Baba Levo.
Kwanza ni jambo zuri, unajua watu wote binadamu wakiishi kwa kupatana ndivyo maisha yanavyotaka. Tunaweza tukawa tunabishana, tunapishana kwa uelewa kama wanavyofanya, lakini tusifikie yale magomvi mpaka sasa tunafikia tu ya kutaka kupigana, nini inakuwa sio vizuri. Umenielewa? Lakini kwa upande wa sijui Doto na TID mbona sio wagomvi, washikaji wanakula pamoja. Wangekuwa wagomvi mimi ningewachukua ningewapandisha, si vijana wangu, TID jirani yangu ana shida. Doto Keto kijana wangu. Kwa hiyo ingekuwa wana ugomvi mimi ningewachukua tu, ningempigia ningewakutanisha, nyinyi mnataka nini? Ningewapa hata laki tatu tatu, laki nne nne wapatane. Yaani ningewanunua. Lakini kwa hawana ugomvi wote wako vizuri.
Tunaweza kuona sasa hivi TID ana trend sana na maneno yake mpaka watu wameweza kutunga ngoma. Una kitu gani cha kuongea juu ya vitu ambavyo vinavyoendelea kwa TID sasa?
Kazi nzuri kwa sababu na siku zote TID ni mtu anafanya vitu vizuri, ni fundi aje ni
Pamoja wamerudi top band Q Chief na TID.
pamoja na kakangu Kiuchifu. TID ni mtu ambaye anafanya vizuri muda wote, ana song nzuri, hata Kiuchila. Kwa hiyo anafanya vizuri, mimi naombea sana kwa Mwenyezi Mungu yale wanayoyataka kwenye moyo wao basi awafungulie.
Sawa, tajiri sikuchoshe sana kwa kumalizia. Tunajua tupo mwezi mtukufu. Lakini kitu cha tofauti juzi jana kama sikosei, tuliweza kumuona Doto ameposti posti ya nguruwe akiwa mkoani Dodoma akiwa anatangaza biashara ile. Sasa nikajiuliza, tunajua Doto ni Muislamu na tukiangalia tajiri yake ni mtu ambaye unajali sana misingi ya dini. Hii ikoje? Labda hata mwenyewe ulivyoona kwako kwanza kwa mara kwanza, wewe ulipata picha gani labda Doto kuweza kupost mambo ya nguruwe na vitu kama hivyo?
Hasa hapo kuna vitu kama viwili au vitatu. Kuna cha kwanza, kuna Uislamu, alafu kuna mtu kuwa Muislamu, alafu kuna kufata Uislamu wenyewe. Kwa hiyo pengine Doto katika vyote ana kimoja tu, yeye ni Muislamu. Si umenielewa? Kuna Uislamu, kuna kuwa Muislamu, alafu kuna kufuata Uislamu. Kwa hiyo sasa hapo Doto anaweza kaa na kitu kimoja tu. Kwa hiyo yeye ni Muislamu tu. Kwa umeshanielewa eh? Kwa hiyo anayofanya mengine yote hapo yanakataza kinyume na dini, kinyume na Uislamu wote wanaofanya. Na bahati nzuri au mbaya, ukiona mtu amekaa katika mustakima na Mwenyezi Mungu namna gani amemuongoza. Na sisi tupo hapa kazi yetu kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amuongoze, au ni ili ni baya aache, mwisho wa siku abaki katika njia ambayo inataka katika dini yake, na hata inayompendeza Mwenyezi Mungu.
Labda baada ya kuposti ulimpigia simu kumuuliza bwana, kwa nini unafanya hivi au na vitu kama hivi, vitu sio sawa, maana comment zimekuwa za tofauti. Akiposti tu watu mzee wa nguruwe na vitu kama hivyo. Mwezi mtukufu shehe.
Bahati mbaya mimi nilichelewa kuiona, nilikuwa busy sikuifuatilia sana na hata sijapata muda wa kuongea. Lakini sasa ninajua unajua kwenye engo yake ya biashara mimi simuingilii, ile ni biashara amelipwa. Japo yeye anachukulia ni fedha, lakini sasa kuna kitu kingine inatakiwa unaangalia, je, hichi nikikipeleka jamii watakionaje? Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna kitu nadhani hajakaa. Tutaelekezana na nadhani mambo yote yatakaa vizuri tu. Tuombe Mwenyezi Mungu ya.
Sawa tajiri, kwa kumalizia bwana, mimi ningependa sana hii interview yetu leo tunge bless hata na sura moja ya Qur'ani kidogo tu shehe, kwa kumalizia na kuomba, lakini kama hautojali.
Sisi wengine bwana Wanyamwezi viraa vyetu visomi sio vizuri.
Ndio.
Sio vizuri, lakini ngoja tuwasomee labda Fatiha, aya ya kwanza mpaka ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hii ni Suratul Fatiha, ni moja ya sura ambayo ni maarufu sana kwenye Uislamu. Sura ambayo imebeba kila kitu, sura ambayo imebeba vitu vingi, sura imesoma vitu vingi sana kwa sisi Waislamu. Nimeanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni za kwako Mwenyezi Mungu, yani kila kitu kizuri unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Arrahmani Arrahim, mwingi wa rehema. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyonyooka. Yani unamwomba Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka. Umeelewa? Kwa moja ya sura nzuri sana.
Kwa Waislamu, na ni moja ya sura ambayo imebeba vitu vingi, ndio kifungulio katika Qurani. Yeah.
Sawa, Sheikh Issa, tunamalizia mwezi mtukufu na tunaenda kwenye sikukuu ya Eid. Lipi la kuongea kwa wateja wako ambao wanafuatilia Tambuu Motors na vitu kama hivyo, na pia mashabiki zako wengi TikTok huko, Instagram na vitu kama hivyo?
Washikaji zangu, mimi kwanza nawasalimia, nawapenda, nawaambia karibu sana Tambuu Motors. Tunaangalia namna gani tufanye mkono wa Idi utawafikia. Sasa tunajua tuengo na wakati bado tuna siku moja. Sasa tujui sijui hata hichi kidogo kilichokuwepo kitawafikia kwa namna gani. Lakini inshallah tutapata nadhani njia nzuri zaidi watakipata bila shida. Na kingine ni mimi nawakaribisha Tambuu Motors, tuna magari ya kila aina, lakini sisi bahati nzuri sisi tumekuwa mashabiki hata kwa wale ambao hawana hata hela kununua gari. Nao pia tunawaambia wakaribie sana. Unaweza kaja kupiga hata story kwa ujumla. Unajua nisikize kitu kimoja niwaambie washikaji zangu, hata kama una hela unakuja unauliza tu gari bei gani, unatuchosha tu hapa. Jamani gari bei gani, unazunguka yote hadi yote. Kutoka hapo fresh kuja kesho. Basi tunafurahi tumekuhudumia. Na wewe umeshtoa maskini siku yote Mungu atakupa. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana tajiri.
Haya, karibu sana.
Bwana, imani utakuwa umeenjoy kwa hii exclusive interview pamoja na Tajiri Issa kutokea Tambuu Motors maeneo ya Kinondoni.
Bwana, nataka kuninyea huyu.
Bwana, mambo mengine till next time kupitia Nyundo TV. Usisahau kusubscribe till you get busy.